Uteuzi wa kiongozi wa chama cha NARC Kenya MarthaKarua kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye mrengo wa Azimio umeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wa tabaka mbalimbali. Mitandao ya kijamii ilisheheni jumbe za pongezi kwa Karua ambaye ameandikisha historia kwa mwanamke wa kwanza humo nchini kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa urais.
I thought myself in my dream and in my thinking and in my prayer, if Maendeleo is 70 today, challenges notwithstanding of the 70 years, we need to claim a deputy president, leo hii, because God is living. Tumempata. With a lot of humility, we thank His Excellency Raila Amolo Odinga. We thank the President, Uhuru Kenyatta. Had he not done the handshake, we will not be where we are today. We want to thank Martha Karua's children, her grandchildren, her parents, her family, for giving us a girl with the intellect she has.
Martha herself as a person, she has what it takes. Martha has been a minister for constitutional affairs, minister for water. Martha has been there fighting for the liberation of women. So today, as we stand as women of Kenya, we celebrate her because she has made a first. From today on, the women of Kenya have gotten their space. We can now breathe. We are actually full of praises for Baba.
Tumefurahi kwa sababu ya kupewa MarthaKarua, na sasa Jubilee imetuangalia vizuri.
Tunamwambia hongera kwa sababu yeye ni mtu ambaye amejitokeza kama mtu wa anaye anajua shida zetu, amejitokeza kama njamba ya rũrĩrĩ.
Acha kina mama nao wajihisi kwamba hawawekwi nje katika serikali ambayo zinaotengezwa. Mimi kivyangu naunga mkono na ina support kumteua Mheshimiwa MarthaKarua. MarthaKarua ni mheshimiwa, tukifuatilia historia yake hakuna mahali utampata na maskandal. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameshikilia wizara mbalimbali na hakuna siku hata moja tumemuona akiwa amestakiwa ama amesukiwa kwamba amepora pesa za Wakenya.
Sisi watu wa Makueni hatujafurahia. Kwa hiyo kwa vile Azimio wametoa MarthaKarua kama running mate. Tulikuwa tunangojea Kalonzo sana akuwe running mate wa Raila Odinga.
Hicho cheo Kalonzo hakimfai kabisa. Afadhali hivyo amesimama peke yake, na tunaonelea kwamba wacha Kalonzo aingie kwa debe apigane kama wanaume wengine.
The fifth, that is Raila Amolo Odinga, has done a marvelous thing for the country. This is the first time that we have a female candidate in the position of deputy president.
Tumejua ya kwamba unapenda wamama, ndio kwa sababu umechagua mama mwenzetu, na umesikia wamama kutoka sub county ya Siaya wameongea. Yangu ni kurudisha shukurani kubwa kwa ajili umetenda historia ile haijafanyika hapa Kenya.